Ati mtu anaenda kuchoma police station. Kwa nini akuchoma supermarket? Which means anachoma evidence. Na ichome kila bwana. Muliitisha maandamano, fanyeni. Wakati tulikuwa tunaenda, mulisema sisi ni wajinga.
Eyawa.
Sisi ni wajinga. Tukichoma kwetu ni mbaya. Nyinyi mulichoma station. Unafikiria ID ngapi ulichoma ndani? Jakababa 1 hour. Mimi nitaangalia kwa polisi tu kidogo tu. William Samoei Ruto, polisi mwenye hana afya, polisi mnono, mwenye hajui mbio, watolee kazi direct.
Eyawa.
Kulingana kile tuliona, polisi mnono nyumbani, polisi mwenye hana afya aende nyumbani. Wallahi bilahi, hii kazi ya polisi ndio kazi kupata ni ngumu, na ndio kwa serikali ya William Samoei Ruto ndio kazi kuna ujinga zaidi.
Eyawa.
Bwana, jana niliona kwa maandamano mapolisi wote warudi training, wakini wamekaa tu. William Samoei Ruto, mapolisi wote wachukuliwe warudi training. Kwa wengine hata hawezi kimbia, mtu ni mnono hawezi kimbia
Eyawa.
tena, akaongeza tena weight, hawezi kimbia. Wacha niingie kwa maandamano, kama niingie kwa maandamano, wacha niingie kwa kifo kidogo. Kifo ni mbaya, nasema wenye waliua watu, hiyo ni mbaya. Maandamano ni haki, maandamano ni haki, mtu aende, lakini kuua mtu ni mbaya, lakini maandamano nayo iendelee. Si support kifo, lakini na support maandamano.
Eyawa.
Sasa hizi siku mbili Wajaluo na Wakisii na Waluhya wako na kazi town. Sasa kila mahali ukipita wedding chi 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 vitu waliiba wako kazi. Waking'oa, mking'oa mnatupea kazi ya welding, tunachoma. Ukisoma welding, ngoja siku ya maandamano kesho yake, tafuta beba vitu welding yako, enda town, enda uchome, enda uchomole.
Eyawa.
Na maandamano iendelee na ifanyike kila siku.
Eyawa.
Watu wa Mount Kenya, mulilia maandamano. Ruto, wacha mtu wa Mount Kenya afanye maandamano. Usitume polisi, bora tu wasiguze railway yoyote, wasiguze country bus na parliament na State House peke yake, kitu yoyote mudi nayo. Na saa hii mimi kama moja kwa 1 hour hatuna kazi, na nimeona GenZ mnataka training, hamjui maandamano nyinyi.
Eyawa.
So kujeni training Jacaranda, tuwatrain kutoka asubuhi mpaka jioni, tuambie tear ikifika kwa mkono inafaa itoke sekonde ngapi iende. Amjui bwana, amjui experience ya maandamano hamuna. Mnaenda tu maandamano, mnaenda. Mtu wa Mount Kenya anatoka ende maandamano. Endeni maandamano nyinyi. Sisi hatuendi. Jaluo yote mwenye amepatikana maandamano, mwenye anatoka Inui Nyanza achukuliwe, apelekwe Mathare, akili yake ipimwe. Wakipata hali normal, apelekwe kotini, afungwe maisha.
Eyawa.
Tuliwacha maandamano, tumebaki kutrain watu. Wewe unajifanya wewe ni kimbelembele. Nimeona mwingine ameshika tear gas. Bwana anaangalia tear gas kwa mkono. Nikawa anafikiria nimebeba waru.
Eyawa.
Bro, watu wa Mount Kenya, nyinyi ni watoto wetu na tunawapenda zaidi, lakini Tafadhali, nyinyi sio wanasiasa, nyinyi ni watu wa biashara. Fanyeni biashara, wacheni na siasa. Watu wa Mount Kenya, wacheni na siasa, siasa sio yenyu.
Eyawa.
Mujenge nyumba tuishi ndani, mulete viazi na nini.
Jaba jaba.
Hiyo ndio kazi mnaweza fanya. Raila hajaongea bado, hatujaingia kwa siasa bado. Sisi tunaweza kuenda maandamano from 1962. Jaluo karibu kitu yake. Hadi sasa mtu wa Mount Kenya kumbe anaweza ona, kumbe anajua, kumbe kuchukua tairi kuwekwa barabara na aweke kibriti na wake, kumbe mmefika mwisho. Na maandamano iendelee, maandamano iendelee.
Eyawa.
Walitaka maandamano waende, na kama ni amani, ni amani. Juu Ruto pia ni president kama wale wale wengine tu, hata kuna machungu kama wale wale tu. Sasa huwezi niambia wewe umekuwa kwa serikali kitambo dunia ianze, uko kwa serikali. Raila Amolo Odinga ameingia kwa serikali miaka 3 tu ukatoka, ni mbaya. Hatunaenda maandamano, enda maandamano. Sisi hatuendi maandamano,
Eyawa.
hatuendi maandamano na Ruto haendi, anafanya miaka 10 mpaka malize. Venye Uhuru alimaliza 10 akaenda, Kibaki akamaliza 10 akaenda. Why Ruto? Why Ruto? Why Ruto? Hapana, hapana, hatukubali. Na Raila hajaongea. Mtu wa Mount Kenya, nakupea advice. Najua umesoma, uko na akili, unajua kufanya biashara. Tafadhali usijubutu kuenda maandamano mengine, wacha na hapo, wacha na maandamano, wacha Ruto afanye vitu zake amalize. Ya mwisho nikimalizia, watu wa TikTok, watu wa TikTok, watu wa TikTok, mtu yeyote mwenye anapanua mdomo wake TikTok, watu wa TikTok, wacheni kutumia watoto wa watu vibaya.
Eyawa.
Tunapenda watu wa TikTok, nyinyi pia mpange maandamano yenu muende. Sio mtu anaenda maandamano TikTok na kuna kimbele mbele kushinda kila mtu. Tap tap tuko maandamano, tap tap tuko maandamano, au kwa nyumba kwake. Wewe na akili ndogo unaenda kupigana na polisi. Majamaa ni sawa, uko na nguvu, uko na nguvu. Niliona mwingine pia amechukua mpaka nguo ya polisi akavaa, akachukua kofia akavaa, na anasema ni mimi. Bwana, serikali tuko vacant. Mkitaka experience yoyote ya maandamano tuko tayari, tutapea advice ya maandamano. Mkifanya maandamano msiumie. Tuko na skills mingi ya maandamano, tuko na ujuzi ya maandamano.
Eyawa.
Nyinyi hamuona hati mtu anaenda kuchoma police station. Kwa nini akuchoma supermarket? Which means anachoma evidence. Na ichome kila bwana. Muliitisha maandamano, fanyeni. Wakati tulikuwa tunaenda, mulisema sisi ni wajinga,
Eyawa.
sisi ni wajinga, tukichoma kwetu ni mbaya. Nyinyi mulichoma station. Unafikiria ID ngapi mulichoma ndani? ID ngapi mulichoma? Nyinyi bado mnasema sisi ni wajinga. Chomeni na mfanye maandamano hadi siku mnachoma kampuni ya samaki wenyu huko.
Eyawa.
Maandamano ifanywe kila siku, lakini serikali isiwe watu. Vitu yenye nilisema ndio wasogoze. Maandamano ifanywe kila siku. Asubuhi asubuhi wakiamuka wanafanya maandamano.
Eyawa.
Jioni jioni maandamano.
Eyawa.
GenZ fanyeni maandamano, muliitiza maandamano fanyeni, lakini Sabasaba msijibutu. Sabasaba hata kwa kalenda Sabasaba ni ya Raila.
Eyawa.
Ngojeni 8 8, 9 9 na 10 10, lakini Sabasaba mutoke mtaona.
Bwana umeongea.
Hapo Odiamalo.